Katika kitabu cha Mwanzo, hiyo tulikuwa tumesoma last Sunday na ni vizuri tena tuiguze. Katika Mwanzo chapter number 28 verses 20 to 22. Genesis ama Mwanzo chapter number 28 verses 20. Verses 20. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda katika safari niendayo, akinipa chakula nile na nguo nivae, na nirudi salama nyumbani kwa baba yangu, hapo ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Hiyo ni nadhiri anaweka, Bwana atakuwa Mungu wangu, nalo jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika yote utakayonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Jacob akatengeneza madhabahu, akasimamisha jiwe na akaahidi ya kwamba kila chenye Mungu atakuwa akinipatia nitakuwa nikitoa 10% namrudishia na ninaleta hapa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuweke nadhiri siku ya leo ya kwamba chochote kile ambacho Mungu atakuwa akitupa tutakuwa tukileta nadhiri, tutakuwa tukileta 10% katika haya madhabahu. Hata usipatie pastor, angusha hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ataweka nadhiri na Mungu ya kwamba mimi nitakuwa nikitoa sehemu yangu ya 10? Haya ni watu wachache aje. Ati chenye Mungu atakuwa akinipatia nitakuwa nikitoa sehemu ya 10 na ninaleta hapa katika madhabahu. Hiyo iliwekwa ni nadhiri, iliwekwa na mtumishi wa Mungu Yakobo, na anatuconnect na somo ambalo nilikuwa nataka leo tuangalie, na tutaliangalia kwa kifupi sana, ya kuweka nadhiri. Ambia mwingine leo ni kuweka nadhiri na kutimiza nadhiri. Una make sure ile yenye uliahidiana na Mungu umetimiza. Wakati mwingine, wacha niseme haya hivi, wakati mwingine huwa tunatoa nadhiri kwa sababu ya ile excitement yenye tuko nayo. Wakati mwingine unaona bibi harusi, kwa sababu ni harusi yake, watu wamemwimbia, watu wanasema mohikitoyo nekereko geshae. Akiona watu wa that excitement yenye watu wako nayo, anasikia anataka kutoa nadhiri kwa mzee yake. Sasa hata hakumbuki ni nini hiyo anasema. Pastor anamuuliza, wewe msichana, wewe mrembo huyu wa bibi harusi wa leo, utapenda huyu mtu siku zote? Nitampenda pastor. I will do that. I will, yes I do, yes I do, yes. Anataka pastor kila kitu akiulizwa, yes I do, yes I do. Anaulizwa, huyu mzee akigojeka utakuwa ukiosha na kubeba na kupeleka nje na kurudisha kwa nyumba. Yes I do, yes I do, yes I do, yes I do. Kwa sababu ya ile excitement, na kumbe ni nadhiri anatoa, ni vows. Wewe mnanielewa? Haya, wewe mzee, huyu mrembo unajua na yeye ako excited akiona bibi yake amevalishwa mpaka ile zinaitangwa nini? Ile butu ya kubandika yenye ina blink blink hivi. Akiona vile ana blink blink, kai kaka. Kwa sababu ya that excitement anatoa nadhiri bila kufikiri, bila kufikiria. Anaambiwa huyu mtu utampenda siku zote. Ndio, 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 ndio. Huyu mtu akiitisha saruni utato. Ndio, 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 ndio. Akigojeka utabeba mpaka na mgongo. Ndio, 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 ndio. Lakini after kwenda na mtu kutoa zile butu alikuwa amevalishwa na ile yenye alikuwa amechorwa hapa ilikuwa ina shine shine hivi, akishatolewa yote, mtu anaangalia anaona kai, akanida ahitirie haha ri we. Haya, akishakaa kaa kidogo anaanza kukujana hu. Unaona hii uso si unajua siku ile ulikuwa unakapenda kalikuwa kanateresa hivi we, lakini saa hii ukikaangalia mzuri kako na miguu.
Nadhiri unakosa kuitimiza na ulikuwa umeapa una yes I do, yes I do, yes I do. Pastor, maliza hii maneno. Yes I do, yes I do. Wengine hata hawakwenda kwa pasta wakati ambapo wanapendana, wameenda kwa Serena Hotel ama wameenda pale Poa Place. Saa zile wanavuruta ile wenye mliniambia last Sunday inaitwa nini yenye wanaekaga kwa na straw? Cocktail. Wakati wanavuruta cocktail, akikaangalia hivi, unajua saa hizo kana pikipiki hivi, kanamwambia saa hizo, akikaona hivi kanakaa kamuraika, yeah? Nako kakianza kuona zile pesa zinatolewa zikiangushangwa hapa, waiter, pesa inaangushwa hapa na anaambiwa keep change. Kakiona guy, hiyo ni pesa yote umempatia guy. Nako kanaanza kusema mimi nitakupenda siku zote guy. Mimi maji utakutanga kwa bafu. Mimi hata nitakutanga kwa nitakuwa na kuosha mguu. Hata kitaka nirambe na mdomo, nitakuwa na raba hiyo miguu yako. Na ninadhiri kanatoa bila kujua. Bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kana hapa kanasema sitawahi maisha yangu yote sitawahi penda mtu mwingine. Lakini hiyo nadhiri je, unaitimiza? Kwa sababu ingine uliapa na ukasema ni ya milele na milele. Je, unaitimiza? Usikimbie kutoa nadhiri ovyo ovyo. Hebu ambia mwingine chunga. Usikimbie kutoa nadhiri ovyo ovyo. Kuna watu ambao walitoa nadhiri kwa Bible na wengine walitimiza na wengine hawakutimiza. Ukiangalia mtu kama Hana, mke wa Elkana. Hana wa Elkana katika chapter 1 na chapter 2 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Hana alikuwa na uchungu kwa sababu sieti yake ama moiru wake Penina alikuwa anamchoma na maneno sana. Ninakumbuka mwingine hii center tu hii ya band. Alikuwa yeye hapatangi watoto, akachukua mtoto wa brother yake akachukua kama wake, na watu wakaanza kumuita mama fulani wa hiyo mtoto kwa sababu alifikiria mtoto ni wake. Ambekana mtoto wa brother yake ni kama ni wake. Bibi ya brother yake akatoka na huko Gicagi akakuja hapo, akakuja akamwambia tawirore na undore, zaa wako ukuwe ukiringa na wako, wachana na wangu. Imagine na yeye hananga watoto, akalia sana. Although yeye maombi yake hayakujibiwa kama haya ya Hana. Hana alililia Mungu akamwambia, Mungu nipatie mtoto, na usinipatie mtoto tu, nipatie a boy child, a boy child. Na ukinipatia tu hivi nione tu nilikuwa nimepata mtoto. I don't care, sitakaa naye tena, nitakurudishia, nitatoa kama sadaka, nitaleta tu hapa. Niseme tukiitwa mleteni sadaka, mimi nitaleta mtoto tu na kuweka hapo kwa madhabahu na niseme ni sadaka nimeleta na nirudi nyumba. Bora tu nione nilizaa katoto na nilinyonyesha. Wamama wakiitwa wamama wenye wamewahi pata mtoto ninasimama ha? Hata kama sina nilikatoa sadaka ninajua niliwahi pata mtoto. Nisichekelewe tena. Alikuwa na dhati uchungu. Mimi naonanga hata kuna mwingine aliniambia hivi, Pastor, mimi natamani tu nione tu niko na kangu, hata kama nitazaa kama kamekufa, nione kweli nilizaa hata kama kameku, lakini niitwe mama ya marehemu tu, bora niitwe mama ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hana kwa ile uchungu alikuwa nayo, alienda akaanza kutoa nadhiri mbele za Mungu. Mimi Mungu kinipatia kwanza kaboi, nitakatoa kama sadaka, nirudi nyumbani bure. Na ni kweli hivyo ndivyo alitimiza. Kake alikaleta na akatoa sadaka na akarudi nyumbani. Lakini Mungu alimfuatisha baraka nyumbani, akapata watoto wengine. Hana alirudi akapata watoto wengine. Huyo ako na bahati. Lakini hako alikaleta na akatoa sadaka na akaenda na akaenda. Hakuenda akisema Ngai woi. Kama ile yenye niliwaambia Archbishop alikuwa anasema, alitoa sadaka ya gari. Alitoa gari, alileta kifunguo na akaletea pastor hapa mbele akasema ni Mungu amenizungumzia nitoe gari. Na akarudi nyumbani bila gari. Na alikuwa na hiyo moja tu na alikuwa anaipenda. Ati usiku anajaribu kulala, usingizi ikuji. Mama anamuuliza, wewe muthe niki?
Na anajifanya amera, lakini ni kukumbuka gari ilienda nao. Hapa kuna mtu mwingine tumesikia leo, na hiyo sitashinda nikisoma, si tulisomewa. Anaitwa Yefitha ama Jefitha. Jefitha katika kitabu cha Waamuzi chapter 11 kuanzia verse 1 utaenda uisome yote. Jefitha alikuwa amezaliwa na mama ambaye jina yake ilikuwa chafu, alikuwa kahaba, na akajua Jefitha alimzaa kwa nyumba ya mzee anaitwa Gileadi. Jefitha akabebwa na mama yake akapelekwa kwa Gileadi na akawachwa huko, akalelewa pamoja na watoto wa Gileadi vizuri. Lakini wakati watoto wa Gileadi walikuwa na wakakuwa majamaa mabauza, wakaambia Jefitha hivi, wewe ulizaliwa na mama mkahaba, hauta au hapa usifikirie kuna plot yako. Sisi tunajua mzee karibu anaanza kugawagawa mashamba, usihesabu yako hapa, enda huko. Sisi ndio wana halali wa hapa, wewe ni mwanaharamu, wewe ni mwanaharamu. Nasikiaga Waswahili wanasema ni mwanaharamu. Gileadi akafuku nani? Jefitha akafukuzwa na brother zake, lakini Waamoni wakavamia Waisraeli wakawapiga sana, wakawatesa sana, na hawa wana wa Gileadi wakaanza kuambiana, yule brother yetu mwenye tulifukuza, tunasikia siku hizi yeye ni askari anasifika sana na anapigana vita vizuri, twende tumrequest arudi nyumbani atusaidie kwa vita. Wakaenda wakamrequest Jefitha arudi kwao awasaidie katika vita. Na siku hiyo Jefitha akaringa, aliringa kweli, akaanza kuambia, siku ile hamukuona umuhimu wangu mkanifukuza nyumbani, saa hii ndio mmekuja kunipigia magoti. Wakamwambia, sisi hata ukitaka tupige magoti, bora tuone umerudi nyumbani na utusaidie kupigana kwa Waamoni. Na hivyo ndivyo alikubali na akarudi nyumbani. After kurudi nyumbani, hapa nataka ushike vizuri. Jefitha alikuwa jemedari mkubwa wa vita, akaenda kupigana na Waamoni na vita ikachacha na ikakuwa kali sana. Katika verse 20, 20, tulianzia 29 tukasikia Jefitha wakati aliona vita venye iko na vile watu hawarudi nyumbani, akaanza kutoa nadhiri kwa Mungu, we Ngai ndakuhoya kile chenye nitakutana nacho, kama utakubali nirudi nyumbani, kitu yenye itanikuta ya kwanza kwa gate hiyo nakutolea kama sadaka, hiyo nitakutolea kama sadaka, na nimeapa wewe Mungu unisaidie nirudi tu nyumbani, kwa sababu sioni leo kukiwa na matumaini ya kurudi nyumba. Leo unisaidie tu nikirudi nyumbani, chenye nitakutana naye ya kwanza nitatoa kama sadaka. Jefitha akapigana vita, akapigana vita. Unajua sisi kama wanaume kawaida yetu ni nini yenye inajuanga mzee anakujanga amebeba na kapepa ba kitu, ukifungua tu gate inakuja ikikurukia. Ni nini inakuja kwa wazee? Labda Jefitha kwa akili yake alikuwa amefikiria Popi ndio itakuja nikifungua geti hivi, Mofi ndio itakuwa ya kwanza kufi, na hiyo nitapeana kama sadaka. Oi, gaide dagagui. Haya. Halo halo, watu wa Mungu tuko pamoja. Alitoa nadhiri kwa Mungu, na wakati ambapo alitoka kwa vita, ati kufungua geti tu hivi, kwa sababu Waisraeli wote walikuwa wameingisha maji kwa tumbo hivi, walikuwa wanasikia watu wakienda kwa vita hawarudi. Wakati Jefitha aliingia kwake tu hivi, mtu wa kwanza kusikia geti inafunguliwa alikuwa msichana wa Jefitha, na kalikuwa kasichana kamoja tu, na hana wawili na hana mtoto mwingine, ni mtoto wa kipekee, hana hata kaboi na hana kasichana kengine, ni hako kasichana kamo. Kalifungua tu mlango, ati kalisikia baba ameguza gate, kalifungua mlango, kamesema kamekimbia, ati kanaenda kakizunguka kakizunguka hivyo, kamepiga ngemi, ati kwa sababu baba amerudi nyumbani na hakukuwa matumaini leo baba arudi nyumbani. Biblia ilituambia hivi, Jefitha aliangalia tu hivi akaanza kulia. Badala ya kuja ahagu msichana yake, alianza kulia.
Oi, oi, sasa nimefanya nini? Oi, sasa nimefanya. Msichana anakuja kuuliza baba, we baba, kwani wamekuumiza? Hata kama wamekuumiza uko uhai. Anasema hapana, sio hiyo. Oi, sio hiyo. Ni nini? Kwa nini baba unalia? Badala ufurahi umerudi nyumbani ukiwa hai. Na leo hakukuwa matumaini ya kurudi ukiwa hai. Akaambia msichana yake, mimi ni mdomo yangu iliteleza. Nilisema nitatoa kitu yenye itatoka ya kwanza sadaka, na wewe ndio umetoka. Msichana akasema ni kweli ni ngumu baba, lakini mimi nimekubali kutolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa atolewe sadaka ya kuteketeza. Although Mungu wetu huwa anafungua room, unaweza mpeleka akuwe sadaka na ukuje na kondoo yenye itateketezwa, msichana asiwekelewe kwa kuni awakishwe moto. Now, huyu msichana aliomba baba yake mpe miezi 2 ati aende kwa mlima walie na wasichana wengine, ati walie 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 washikane wakiambiana, oi nitakumiss, sitawahi kukuona tena. Na hivyo ndivyo walifanya, na akaletwa kwa madhabahu. Biblia imesema aliletwa akiwa virgin, akapeanwa kwa nyumba ya Mungu, na akaambiwa sasa wewe hutawahi rudi nyumbani, wewe ni wa Mungu kuanzia leo na tumekupeana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jefitha alitimiza nadhiri yake. This is between me and God, you and God. Wewe ni nadhiri ngapi ambazo umeweka kwa Mungu? Kwa sababu ya that excitement, unasikia hapa watu wakisema niandike nitaleta mchele kilo 5. Kwa sababu ya hiyo na kwa sababu unataka hata wewe ujisifu, mwingine asikie hata wewe huko. Unasema na mimi kilo 6, andika hapo kilo 6, andika, andika. Andika. Haya, huyo mwingine anasema mimi nataka nitoe lita 2 ya maziwa, unasema niĩ ngarehe lita 5, andika. Lita 5 cia iria, andika hapo, andika. Inaandikwa. Lakini siku ya kukuja kuserenda zile vitu unaingia nyasi. Mpaka pastor akijaribu kukupigia, secretary anakuja ananiambia, pastor, kuna mtu unajua ule mama anaitwa Mama Shiro ama Mama Wangoi ama Mama Jabi ama Mama Otieno. Mama Otieno alikuwa ametuandikia hapa maziwa lita 5. Na sasa wageni wameingia na bado maziwa hatujaona. Uko na namba yake mpaka ninatafuta tafuta namba. Mteja wa nambari iliyopiga hapatikani kwa sasa. Hata ameenda mteja kabisa. Unakuwa mwepesi kutoa nadhiri, lakini kutimiza inakuwa ngumu. Jefitha alikuwa ametoa nadhiri ambayo hakufikiria twice akitoa nadhiri. Lakini Biblia inasema Jefitha alitimiza nadhiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nadhiri ngapi umeweka tangu mwaka ulianza mpaka saa hizi na haujatimiza? Jichunguze, jipeleleze, jiulize maswali. Tunapoangalia hadithi ya Jefitha na hadithi ya wengine wengi ambao walitoa nadhiri, tumesikia hata Yakobo alitoa nadhiri na yeye alitimiza yake. Ati Mungu ukinisaidia nipate chakula, nikilima kutoke chakula, nitakuwa nikileta fungu la 10 hapa kwa madhabahu hii yenye nimesimamisha. Akasimamisha madhabahu. Siku ya leo na next Sunday, wacha tuweke next Sunday, tutakuja kutoa nadhiri, tutanunua mabati Disemba hii. Wewe enda uombe Mungu, useme, uambiane na Mungu wako, Mungu nisaidie nijue, hata kama ni mabati 2 nitapata, hata kama ni moja. Ama mimi nikuje niseme mimi ninaweza pata nusu mabati. Kwa hivyo mwingine aniunge mkono tununue mabati moja tukiwa watu wangapi? Wawili. Lakini usitoe nadhiri na ukose kutimiza mbele za Mungu. Hiyo inaweza fanya Mungu akujie mpaka kwako nyumbani, akuje afagie zote zenye atakuta. Ithe nduokete haha guthima hakiri. Nĩngũkua ici ciothe ndako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu tunapotafakari ni nadhiri gani ambayo wewe umeweka mbele za Mungu. Kuna mwingine anasema, kama Mungu utanisaidia nipone, kama Mungu utanisaidia Nipite mtihani, I will do this and this. Unaweka nadhiri na Mungu, lakini ukishamaliza kupita mtihani unasahau. Tulijifunza siku ingine juu ya Anania na Safira. Hakuna mtu alikuwa amewalazimisha watoe ploti yao. Hao walikuja mpaka hapa kwa kanisa akasema, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Mimi ninasikia nimegusa, niko na ploti pale kwa barabara, nitaiuza nilete pesa yote hapa kwa sadaka. Lakini wakati pesa ilikuja wakaanza kusema, "Guy, guy, guy, ici ciothe, ici ciothe, tupeleke hii yote." Naye mama anaanza kumwambia, ona wewe muthuri huthagira ici. Fikiria, pastor alikuwa hapa tukiuza. Pastor hajui hata tumeuza ngapi. Mimi si yuko kwa shamba yako na sijui umevuna mahindi kiasi gani na sijui biashara yako ulipata faida pesa ngapi, lakini Mungu alikuwa hapo. Ukileta hapa, Mungu ndio anajua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa maombi. Uchukue tu dakika 2, ambia Mungu, Mungu ninataka unisaidie, na wakati ambapo unanisaidia unikumbushe kutimiza nadhiri zangu, na atakusaidia, atakutetea na atakushindania. Yeye ni Mungu mwaminifu. Chukua tu dakika 2, uitane mbinguni na usiogope kama watu wanakusikia. Inua sauti yako mbele za Mungu, ongea na Mungu wako mchana wa siku ya leo, akuwezeshe kutimiza nadhiri zako katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu wa ahadi, yeye ni Mungu ambaye huwa anatimiza katika jina la Yesu Kristo. Ukiongea na yeye na mkubaliane ya kwamba akushindanie katika vita, atakushindania. Yeye ambaye alimshindania Yefta katika vita, ana uwezo wa kukushindania vita vya aina yoyote ambazo unazipitia. Wengine wanapitia vita katika mashamba, katika biashara, katika mahali ambapo wameajiriwa, na una uwezo wa kinywa chako kumwambia Mungu, Mungu nishindanie katika hii vita, na ukishanishindania, nimeweka nadhiri na wewe ya kwamba nitasimama katika madhabahu yako na nitoe sadaka, nisongeshe sadaka mahali hapa ya kuweza kukushukuru na kusema ni asante kwa sababu umenitimizia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akusaidie, wacha Mungu akutetee, wacha Mungu akupiganie katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye huwa anapigania watu wake katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu wa ahadi. In the mighty name of Jesus Christ. Baba wetu na Mungu wetu, tuhurumie, tuhurumie kama kundi lako, tuhurumie kama Wakristo, tuhurumie. Baba wa rehema, ututende mema kwa uaminifu wako mwingi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulitembea na Yefta katika vita ambavyo vilikuwa vikali sana, vita ambavyo havikuwa na matumaini ya kurudi nyumbani, ukamrudisha nyumbani. Tunaomba na sisi uturudishe nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Tupiganie kwa sababu wewe huwa unapigania watu wako. Tushindanie kwa sababu wewe huwa unashindania watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna uwezo, kuna mamlaka, kuna nguvu kwako wewe Kristo. Ni wewe tunayekutegemea, ni wewe tunayekutazamia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Uko katika mkutano wa siku ya leo na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, ungependa tukuombee ili uweze kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, inua mkono wako niombe na wewe. Kama ungependa kuokoka, kama ungependa kuokoka siku ya leo, inua mkono wako niombe na wewe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya rehema zako na neema yako nyingi. Ni asante kwa sababu ya wapendwa hawa Bwana, wamesikiza neno lako, wamesikiza ujumbe wako mchana wa leo, na wamechukua hatua ya kuweza kuwaza na kutafakari katika mioyo yao na mawazo yao jinsi ambavyo uhusiano wao na wewe ulivyo. Ninawaombea mchana wa leo, watetee na uwapiganie katika holiday ambayo tunaielekea sasa. Wasimame na wewe, wakutegemee wewe, na wewe uwashindanie, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba kwa imani, amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi.